Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena kwenye chaneli yetu pendwa ya Hii Ndio Marekani. Leo bwana, nimewaleta kwenye mtaa mmoja hivi wa Mexican. Hawa wa Mexico bana wanakaa mitaa hii wengi sana. Unaona majengo mengi ambayo nakuonyesha hapa, mengi ni ya wa Mexico. Hii ile eneo bana linaitwa Milford. Hii Milford bana ni eneo ambalo hawa wa Mexico wanapendelea sana kukaa huku katika state hii ya Connecticut. Wengi wako Milford. Na eneo hili ni maarufu kwa sababu ya pia ni maeneo ambayo ni machangamfu sana. Unajua moja ya kitu ambacho wa Mexico wamejaliwa ni wachangamfu. Kwa hiyo kama unavyoona hapa kuna kiwanja cha basketball ambacho wengi wao wanapenda sana kucheza basketball, ijapokuwa hatuwezi kusema kwamba wanacheza katika level ya professional, ile professional level hapana, kutokana na kimo chao. Unajua ndugu zetu hawa kidogo kimo chao yani ni cha chini, yani ni wafupi kidogo. Kwa hiyo wanacheza tu for fun, cheza tu for fun. Kwa hiyo video hii ilikuwa tu ni kuwaonyesha sehemu ambayo wanakaa hawa ndugu zetu Milford. Unaweza ukaona hata nyumba zao zilivyo. Tutajaribu kukusogeza sogeza jirani jirani kidogo uweze kuona. Ni michezo mingi, unaweza kuona pale mbele pale. Ngoja nijaribu kuona kama naweza nikakusogezea pale mbele pale. Ni sehemu ya kucheza watoto. Unaweza kuona sehemu za kukimbia hapa zipo. Kuna sehemu za kupumzika hapa, unaona kama vingweta hivi. Kuna ma trash can, hizi ndo trash cans za Marekani. Ngoja tuone wanavyo. Unaona eh? Hizi ni trash cans, sehemu za kuweka uchafu. Unaona bwana, kwa hiyo zinakuwa zinaonekanaga hivi. Unaona? Hizi ndo zinavyoonekana. Kuna kiti kingine kiko pale kwa anayepumzika. Umeona eh? Unaweza kuona kule pembeni pembeni magari yamepakiwa nini. Nyumba hizi ambazo wengi wanakaa huku, kama nilivyokuambia ni ndugu zetu kutoka Mexico. Sisemi kama hakuna Wamarekani wengine, wapo, lakini wengi wape. Mimi nazungumzia wengi wanaishi Milford, wengi wanakuwa ni wa Mexicali. Nyumba nyingine zile kule kama unavyoona, magari yanapita kule barabarani. Ya, kwa hiyo hiyo ndiyo sehemu ambayo nilikuwa nataka leo niwaonyeshe. Nimeitembelea leo nikasema nisitoke Milford bana kabla sijakujuzeni yanayotokea hapa. Wengi yani wanakuwa hivyo. Na mtu unaweza ukaniuliza, hivi Marekani hamnaga watu jamani? Mbona kunakuwa kama kupo yani maeneo ni mengi lakini watu unaona ni wachache. Unajua kwa Marekani ni ngumu sana watu kutembea tembea. Unajua watu wanaogopa sana kutembea huku kutokana na usalama. Unajua sometimes watu wengi huku unajua wanamiliki sana silaha hizi. Kwa hiyo muda mwingi kutembea tembea mwenyewe nje huku inakuwa sio salama sana. Kwa sasa mtu anaona kwa nini kujiriski maisha yangu? Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi wanaenda sehemu kwa kuwa na appointment. Yaani kama mtu ana appointment ndio anaenda. Kama hana appointment, anateleza zako tu nyumbani.
Na of course nyumba za Marekani nyingi, unajua mtu ana kila kitu anachokihitaji nyumbani kwake. Unaona? Kwa hiyo sasa unakuta muda mwingi yani yeye anakuwa anaspendi muda wake pale nyumbani kwake. Akitaka chochote cha kufanya anakifanyia pale nyumbani kwake. Kuna watu wengine pia wanafanya kazi zao wakiwa wapo nyumbani, zile work from home. Kwa hiyo sasa hizo vitu hizo zinafanya sasa watu huku nje kuwa ni wachache. Kwa hiyo Marekani ukija kutembelea huku utashangaa, yani watu sio kama Bongo, yani hichi kitaa kingesha kuwa kimechafuka. Unakuta muuza miogo, mwokota makopo, na watoto wanacheza kiwanja kama hichi, unaona? Hichi kiwanja hichi ni cha mpira kabisa, yani kibongo bongo watoto wangeweza kuweka magoli huku na magoli kule, wakawa wanafanyaje? Wanacheza mpira, lakini unaweza ukaona hakuna watu, ila mazingira ni masafi. Yani kinachonifurahisha kuhusu hawa ndugu zetu wa Marekani, mazingira yao yanakuwa ni masafi, umeona eh? Nyasi zimekatwa vizuri kabisa. Lakini ndo hivyo, mtu anaenda tu sehemu, unachukua usafiri wako kama hivyo, unaona magari yanapita au ni watu wanaenda kwenye maeneo yao mbalimbali. Mwingine anaenda kazini, mwingine anapeleka mtoto shule, mwingine anaenda hospitali, mwingine anaenda, yani mwingine ametoka shopping, mwingine anaenda shopping. Kwa hiyo kulingana na ratiba za watu zilivyo, lakini huwezi ukaona watu wanatembea tembea tu ovyo ovyo. Kama nilivyokuambia, moja ya sababu kubwa za Marekani ni usalama. Kama nilivyokuambia, watu wengi huku bana wamewehuka. Kwa hiyo unakuta kumwamini mtu ni ngumu sana. Yaani unakuta Marekani umuongeleshi ongeleshi tu hivi hivi. Kwa hiyo anaanza kuhisi kama. Kwa hiyo sasa inakuwa watu washazoea maisha kama haya. Alafu pia kama nilivyokuambia, kinachosababisha tena watu wengine waanze kuona kwamba bwana, ngoja tunibaki nyumbani, ni hali nzima ya weather. Weather ya huku kwa wenzetu sio kama ya Kitanzania. Hali ya hewa ya wenzetu bwana huwa inabadilika badilika. Kwa hiyo unakuta kama majira ni ya baridi, majira ni ya joto, majira ni ya upepo mkali, upepo wa kawaida. Kwa sasa wenzetu yale mazingira sasa kulingana na hali ya hewa ya nchi yao ilivyo, pia imewafanya wao waweze kuona bana, ni vizuri mimi nikabaki nyumbani kwangu kama sina kitu cha muhimu kinachonipeleka nje. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza hata wanafanyaje mazoezi. Wengi huku wana majimu, wana majimu yao majumbani huko, wengine wana fitness centers ambazo wamejiregister, ni mamemba, wana membership za fitness centers mbalimbali. Kwa hiyo unakuta wanatumia zile membership zao kuweza kutumia kwenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo wanachokifanya wao, wana drive kwenye fitness center yao husika, wanaenda wanaendesha mazoezi yao pale, wanamaliza, wanarudi zao majumbani. Kwa hiyo unakuta ni wachache sana, yani watu ni wachache mno huku Marekani wanaotembea barabarani. Nisikudanganye. Unaweza ukaona mimi naweza nikakaa hapa hivi nikakuchukulia video hata ya lisali moja, ila Marekani atakayopita hapa ni mmoja. Umeona bwana eh? Kwa sababu kubwa ndio hiyo, sio kama Tanzania. Umeona? Kwa hiyo na Milford ni moja ya sehemu ambazo unaweza ukaona hamna watu. Sio tu hapa, nenda state yoyote. Labda state ambayo utakuta ina watu wengi, labda umeenda labda New York. Ukienda New York sawa. Ukienda California sawa, kule kuna watu wengi. Ukienda states nyingine, yani unakuta tu, yani mambo ni yale yale, watu hawatembei barabarani sana, mambo hayajachangamka. Watu wanafanya sana mishe zao wakiwa majumbani. Yani mtu nyumbani kwake ndio kila kitu yani. Akitaka kujidunga mzee, kama ni mtu wa kunywa mivinyo mivinyo hii, anainunua, anaiweka nyumbani kwake, ananywa nyumbani kwake. Kwa hiyo ndio hivyo watu wengi wanafanya. Lakini sio kama hamna sehemu za starehe, zipo. Zipo sehemu za starehe, lakini sasa unakuta majority ya watu wanafanya hivyo.
Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho nilikuwa nataka niwajulishe kwa leo kwamba niko Milford. Asanteni pia, naona subscribers wanazidi kuongezeka guys. Mimi sina chochote cha kusema zaidi ya kutoa shukrani zangu za dhati. Endeleeni kusupport channel hii ya Hii Ndo Marekani. Mimi nawaahidi mambo mazuri yanakuja, mambo mazuri yanakuja guys, tuko pamoja. Mambo mazuri yanakuja. Kama una swali lolote niulize hapo kwenye comment section. Kama unataka mimi nizidi kuonyesha video katika maeneo mengine mbalimbali. Leo tumetembelea eneo la Milford. Milford unaweza kuona ni eneo ambalo limetulia kabisa. Ile pale ni nanilio ni supermarket. Hiyo hapo, hiyo mbele hiyo, hii hapa ni supermarket. Pale pana playground. Yale pale ni makazi ya watu. Hii barabara hii inayopitisha magari inaitwa Columbus Street, inaenda kwenye hospitali moja maarufu sana hapa inaitwa Corn Hill. Ni one of the very famous. Kwa hiyo kama mnataka kunanilio kunifanya mimi niendelee kutoa video kama hizi, comment kwenye section hapo, niambie ni eneo gani unataka kuliona, niambie ni kitu gani ambacho nataka nikuonyesheni, na mimi pia nitafanya hivyo. Nikipata pia muda nitapeleka kwenye sehemu nyingine inaitwa New England. Nitawatembeza kule pia, na pia nina mpango wa kuonyesha video mbalimbali za mambo ya shule. Kama mtu anataka kuja Marekani kupitia shule, kuna program pia nataka nizianzishe kwa ajili ya kuwaonyesha namna ya kuomba shule kiurahisi, upate dokumenti gani. Kuna watu hawajui kutengeneza cover letter, kuna watu hawajui kutengeneza statement of purpose, kuna watu wengine hawajui kuandaa writing sample, kuna watu wengine hawajui njia za kupata recommenders, kuna watu wengine pia hawajui kupata application fee waivers. Nitawaonyesha ma skills kama hayo. Najua mtafanikiwa, mtakuja Marekani kupitia njia ya kusoma. Kama unataka kupitia njia nyingine pia nitazizungumzia, lakini nishasema yote haya nitayafanya tukishafikisha subscribers kuanzia 100 mpaka 500. Kwa hiyo kuna vitu nitakavyovifanya. Kwa hiyo jamani, utakavyoona video hii mwambie mwenzako pia jamani, amwambie na mwenzie, amwambie na mwenzie, tukue kwa pamoja, ili fursa hizi nikianza kuzisema sasa tunakuwa tunaenda kwa pamoja. Na mimi nishasema huduma hii nitafanya bure, sitomtoza mtu hata 10. Mimi ni tofauti yangu na hao watu wengine ni kwamba wengine wanatoza, ila Hii Ndo Marekani hatotoza pesa. Kwa hiyo guys, asanteni sana kwa kulike video zangu, asanteni sana kwa kulike channel yetu, kwa kusubscribe channel yetu. Mimi nipende kuwashukuru sana, niwaambie karibuni, karibuni tena. Unayeangalia video hii isiwe ni mwisho, uwe unakuja tena na tena na tena, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Asanteni sana guys, video yangu mimi sitaki iwe ndefu sana kama kawaida. Video hizi zinatakiwa ziwe fupi ili zisiwachoshe. Hadi wakati mwingine guys, mimi sina la ziada, nikiripoti kutoka hapa Milford. Hii ndiyo Marekani. Adios amigo guys, kwaheri.